Kwa kifupi ni kwamba mimi simtambui tajiri yote hapa Tanzania, ukiachana labda na yule mwekezaji mwenzangu wa Simba angalau kidogo, ingawaje naye naona ananionea wivu. Yule ananionea wivu kwa sababu nimeomba ninunue Simba, lakini naona chenga nyingi. Chenga nyingi. Nataka ninunue Simba, naona chenga nyingi. Nimetangaza mara ngapi ninunue Simba ili nihamishe pale Dodoma na niibadilishe jina iweze kuitwa Simba Mr. Manguruwe Public Limited Company au niite Simba Mr. Manguruwe PLC na nihamishie pale Dodoma na nianze kuuza hisa Ulaya na Marekani na hapa Tanzania kupitia soko la hisa kama DSE, kama London Stock Exchange, New York Stock Exchange na miji mingine Tokyo Stock Exchange, ili kusudi Simba ipate pesa nyingi sana, iweze kuwa na viwanja vizuri sana, iweze kusajili wachezaji wakubwa wa kimataifa. Lakini mimi sababu nampenda sana Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio maana nilikuwa natamani Simba nihamishie Dodoma kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan kuhamishia makao makuu ya nchi kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Kwa hiyo Simba ingehamia Dodoma, ningehamishia Dodoma endapo mwekezaji wa Simba angekubali kuniuzia, lakini pia na wazee wa Simba wangekubali kuniuzia, kwa sababu mimi wazee nawaheshimu na wazee lazima wanipe baraka. Kwa hiyo wazee wa Simba wakiweza kukubali na mwekezaji wa Simba akiweza kukubali ninunue timu ya Simba mimi Mr. Manguruwe na niihamishie Dodoma na niite jina la Simba Mr. Manguruwe PLC ambayo itakuwa Dodoma, mimi naweza nikafurahi sana sana sana, lakini nahitaji baraka za wazee wa Simba. Lakini wazee wa Simba mimi naweza nikawaambia kwamba kwa sababu kuna kazee kamoja ambao kako pale Manzese, ni kamwana mama kanaitwa Mama Boko. Mama Boko niliona akionyesha kuchukizwa sana na mimi kuishabikia Simba na kuipatia Simba au kuiahidi Simba na wachezaji wa Simba kuahidi kuwapatia nguruwe, na akasema kwamba ni mkosi. Mimi nasema hivi, mimi wazee wa Simba na wengine wote ambao wanajiona wao ndio wenye Simba yao hawezi kunifanya chochote, si kwa uchawi, si kwa chochote. Yaani mimi Mr. Manguruwe, hakuna kiumbe yeyote, hakuna mzee yeyote pale Simba. Hata ingekuwa ni hata wangesema yule Magoma ahamie kule Simba, afu Magoma ajaribu si kunipiga kurujuani. Mimi Magoma hata ile kurujuani milioni. Mimi Mr. Manguruwe nasema Magoma haniwezi, na wazee wote wa Simba haniwezi, na hakuna yeyote ambaye ananiweza kwa Simba nzima kwamba anaweza kanifanya chochote, hata kama ni kwa uchawi akaniloga, kwa sababu mimi nakula vichwa vya nguruwe, lakini pia nakula midomo au nakula na pua ya nguruwe. Mimi kwa siku huwa nakula vichwa hivi vinne vya nguruwe. Hiyo vichwa ninaanza na pua. Sasa kama mimi nakula pua ya nguruwe, wakati huo watu huko mtaani huwa wanatafuta pua ya nguruwe kwa udi na uvumba ili waende kuzindika nyumba yao. Sasa mimi sizindiki nyumba, mimi zile pua za nguruwe na zimeza ndani.
Zindika mwili.
Kwa hiyo kule tumboni kwangu na mwilini kwangu kuna pua za nguruwe nyingi sana. Kwa hiyo wazee wa Simba wajipange wote, wajichanganye wote, wamuite na yule mzee Magoma, yule mzee ambaye yule mzee Magoma yule wa kule ile timu ya wafuga vyura ambaye sasa hivi anasema yeye ndiye anamiliki ile timu ya wafuga vyura. Ajipange yeye na wazee wote wa Simba wajaribu kwamba labda wanataka waniloge au wanipige kurujuani. Mimi Mr. Manguruwe kurujuani hainiwezi.
Sawa, Mr. Manguruwe, zungumza lolote kwa watu ambao wanapenda kile ambacho unafanya kila siku, watu ambao labda wangetamani kupata nguruwe ambao unawafuga, wafanya biashara, zungumza lolote ambalo utakuwa labda hujalizungumza.
Kwanza mimi nasema kwamba kama kula nguruwe ni dhambi, mimi nataka nichomwe, yani nianze kuchomwa kuanzia hapa duniani. Kama kula nguruwe ni dhambi, nataka nianze kuchomwa kuanzia hapa duniani mpaka niende mbinguni, niendelee kuchomwa moto, nipigwe moto milele yote. Kama kula nguruwe ni dhambi. Kama nyama ya nguruwe ndio tamu kuliko nyama zote duniani na ni nyama pendwa kuliko nyama zote duniani. Sasa kama ni kuchoma moto, ina maana basi nikaribia dunia nzima yote itachomwa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Nyama ya nguruwe ndio nyama tamu kuliko nyama zote na ni nyama pendwa, ni nyama yenye soko kuliko nyama zote duniani. Sasa Watanzania wote na dunia nzima, muje kwa Mr. Manguruwe. Mimi ndo ambaye nina banda kubwa kuliko yote ya nguruwe na nina nguruwe wengi kuliko watu wote. Muje kwangu muwekeze fedha zenu ili niweze kuwafugia nguruwe na nyinyi mpate faida mara mbili kila baada ya miezi 6.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wako karibu na mitandao ya kijamii. Mambo yote ambayo yanatokea kwenye mitandao lazima unakuwa umeyapata kwa haraka sana. Ukaongeza kusema kwamba wewe ni mlokole, mmoja kati ya watu ambao wanafahamu sana dini. Jana kuna taarifa ambayo imetoka, kuna mwanamama ama mwanadada ambaye alikuwa anaimba, alikuwa anafanya maigizo, lakini kwa sasa ameachana na haya mambo yote, lakini anamrudia Mungu. Anaitwa Snura. Kwanza nataka nifahamu kutoka kwako, comment yako ni ipi kwa kile kitu ambacho yule amekifanya? Ameacha muziki, ameacha kuigiza, amemrudia Mungu. Hilo swali la kwanza. Swali la pili kwamba ipo siku Mr. Manguruwe ataacha mambo yote haya naye atamrudia Mungu.
Katika vita ambavyo ni vya kishamba ni kuacha kazi kwa sababu nataka kumrudie Mungu. Mungu alituleta duniani akasema kwamba mkafanye kazi. Alituambia kwamba tukazaliane. Ndio maana mimi nina watoto zaidi ya 17 na ndio maana nina wake 4 na bado ninatafuta wake wengine, nataka niwe na wake angalau 20. Kwa hiyo kuacha kazi kwa sababu ya kuokoka au kwa sababu unataka umrudie Mungu, huo ni ushamba. Kwa hiyo moja kwa moja naweza kusema kwamba Snura ni mshamba, na hata kama waliomshauri pia mimi nasema ni washamba. Tumemwona yule mzee Yusufu aliacha kazi ya muziki wa taarabu eti ila mrudie Mungu, lakini baadaye aliona kwamba ni ushamba, akaamua kurudi kwenye muziki wake na akarudi kwenye kazi yake. Mimi Mr. Manguruwe niko tayari nichomwe moto mbinguni, lakini nisiache ufugaji wa nguruwe, kwa sababu ufugaji wa nguruwe unanilipa, na ufugaji wa nguruwe ndio ambao unanifanya nipate vile ambavyo navipata, na ufugaji wa nguruwe ndio ambao unanifanya nionekane mtu mwenye heshima mjini. Ufugaji wa nguruwe ndio ambao umefanya matajiri wote wa Dar es Salaam wameufyata. Matajiri wote wa Dar es Salaam wameufyata kwa sababu ya Mr. Manguruwe kufuga nguruwe. Matajiri kama akina
Fred Vijabei.
Fred Kubanda, Fred Kubanda na wengine, Fred whatever, hao matajiri wengine ambao siwafahamu, kama huyo mnayomtaja mnamuita Fred nani? Huyo mnamuita Fred Vunjabei, mimi simfahamu na sijawahi kumuona. Yeye nisikia alikuwepo kwenye show ya Ndoa Edition ya pale Mlimani City. Sasa mimi mtu ambaye hawezi kaonekana kwenye show kama ile, lakini pia vile vile mtu ambaye labda ana maduka 10 20, mkimwita tajiri mimi naona kama vile mnakosea. Mimi nguruwe mmoja kwa mwaka mmoja anazaa mara tatu, anazaa watoto 60. Kila tripu huwa anazaa watoto 20. Kwa hiyo mara tatu ni watoto 60. Watoto 60, kila mtoto anamuuza kwa shilingi milioni moja moja, huyo mtoto wa nguruwe akiwa na miezi 7. Sasa mimi Mr. Manguruwe huwezi kunifananisha na kiumbe yeyote ambao mnamuita tajiri hapa Dar es Salaam, kwa sababu mimi nguruwe mmoja tu anaweza kunizalishia milioni 60 kwa mwaka mmoja kwa kuuza tu watoto wake. Sasa mimi na nguruwe 12,000 kwa sasa hivi, na nategemea kuwa na nguruwe milioni 3 ndani ya miaka 3. Sasa utanifananisha vipi na mtu labda ana maduka 6 7 au ana maduka 20 au ana maduka 30? Je, kwa Mr. Manguruwe mimi ndo ambaye nina banda kubwa kuliko yote ya nguruwe na nina nguruwe wengi kuliko watu wote. Muje kwangu muwekeze fedha zenu ili niweze kuwafugia nguruwe na nyinyi mpate faida mara mbili kila baada ya miezi 6.
Sitashukuru sana kwa time yako.
Niko Dodoma.
Uko Dodoma, makao makuu ya nchi.
Makao makuu ya nchi, na mimi niamua kuhamisha kampuni ya Mr. Manguruwe kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhamishia makao makuu ya nchi yaende Dodoma. Kwa hiyo mimi Mr. Manguruwe nimehamia Dodoma na kampuni iko Dodoma ili kuunga mkono jitihada za serikali.
Asante sana. Nashukuru.
Muje kwa Mr. Manguruwe, mimi ndo ambaye nina banda kubwa kuliko yote ya nguruwe na nina nguruwe wengi kuliko watu wote. Muje kwangu muwekeze fedha zenu ili niweze kuwafugia nguruwe na nyinyi mpate faida mara mbili kila baada ya miezi 6.
Sitashukuru sana kwa time yako.
Niko Dodoma.
Huko Dodoma.